Maisha ya Yesu yametayarishwa kutokana na vifungu mbalimbali vya Injili zote nne. Kwa maelezo kamili kuhusu aliyoyatenda na kusema Yesu, waweza kusoma au kusikiliza Injili kama zilivyoandikwa na Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Huyu ni nani basi? Hata upepo na mawimbi vinamtii. Siku hizo Yohane Mbatizaji alitokea, akaanza kuhubiri katika jangwa la Yudea. Tubuni, maana utawala wa mbinguni umekaribia. Watu kutoka Yerusalemu, kutoka mkoa wote wa Yudea na sehemu zote za kandokando ya mto Yordani walimwendea, wakaziungama dhambi zao, naye akawabatiza katika mto Yordani. Naye alihubiri akisema, mtu mmoja mwenye uwezo zaidi kuliko mimi anakuja baada yangu. Mimi sistahili hata kuinama na kufungua kamba za viatu vyake. Mimi ninawabatizeni kwa maji, lakini yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu. Siku hizo Yesu alifika kutoka Nazareti, mji wa Galilaya, akabatizwa na Yohane katika mto Yordani. Mara tu alipotoka majini, aliona mbingu zimefunguliwa na Roho akishuka juu yake kama njiwa. Sauti ikasikika kutoka mbinguni, wewe ni mwanangu mpenzi, nimependezwa nawe. Yesu alipoanza kazi yake hadharani, alikuwa na umri upatao miaka 30. Yohane alipokwisha afungwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya akahubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na utawala wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini habari njema. Alipokuwa anapita kando ya ziwa Galilaya, aliwaona wavuvi wawili, Simoni na Andrea ndugu yake, wakivua samaki kwa wavu. Yesu akawaambia, nifuateni nami nitawafanya ninyi wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Alipokwenda mbele kidogo, aliwaona Yakobo na Yohane watoto wa Zebedayo. Nao pia walikuwa ndani ya mashua yao wakizitengeneza nyavu zao. Yesu akawaita mara, nao wakamwacha baba yao Zebedayo katika mashua pamoja na wafanyakazi wakamfuata. Wakafika mjini Kafarnaumu, na mara ilipofika Sabato, Yesu akaingia katika sunagogi akaanza kufundisha. Watu wote waliomsikia walishangazwa na mafundisho yake, maana hakuwa anafundisha kama walimu wao wa sheria, bali kama mtu mwenye mamlaka. Mara akatokea mle ndani ya sunagogi mtu mmoja mwenye pepo mchafu, akapaza sauti, unashauri gani nasi wewe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Najua wewe ni nani, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea, nyamaza, mtoke mtu huyu. Basi huyo pepo mchafu akamtikisa-tikisa huyo mtu, kisha akalia kwa sauti kubwa, akamtoka. Watu wote wakashangaa, wakaulizana, haya ni mambo gani? Je, ni mafundisho mapya? Mtu huyu anayo mamlaka ya kuamuru hata pepo wachafu, nao wanamtii. Habari za Yesu zikaenea upesi kila mahali katika wilaya ya Galilaya. Wakatoka katika sunagogi wakaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Simoni na Andrea. Yakobo na Yohane walikwenda pamoja nao. Basi mama mmoja mkwewe Simoni alikuwa kitandani ana homa kali. Wakamwarifu Yesu mara alipowasili. Yesu akamwendea huyo mama, akamshika mkono, akamwinua, na ile homa ikamwacha, akaanza kuwatumikia. Jioni jua lilipokwisha tua, wakamletea Yesu wagonjwa wote na watu waliopagawa na pepo.
Watu wote wa mji ule walikusanyika mbele ya mlango. Naye Yesu akawaponya watu wengi waliokuwa na magonjwa mbalimbali, akafukuza pepo wengi, lakini hakuwaruhusu kusema kitu, maana walikuwa wanamjua yeye ni nani. Kesho yake kabla ya mapambazuko, Yesu alitoka akaenda mahali pa faraga kusali. Simoni na wenzake wakaenda kumtafuta. Walipomuona wakamwambia, kila mtu anakutafuta. Yesu akawaambia, twendeni katika miji mingine ya jirani nikahubiri pia huko, maana nimekuja kwa sababu hiyo. Basi akaenda kila mahali Galilaya akihubiri katika masunagogi yao na kufukuza pepo. Mtu mmoja mwenye ukoma alimwendea Yesu, akapiga magoti akamuomba, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwonea huruma, akanyoosha mkono wake, akamgusa na kumwambia, nataka, takasika. Mara ukoma ukamwacha mtu huyo, akawa safi. Yesu akamwambia aende zake upesi na kumuonya, usimwambie mtu jambo hilo, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, kisha utoe sadaka kwa ajili ya kutakasika kwako, kama alivyoamuru Mose, iwe uthibitisho kwao kwamba umepona. Lakini huyo mtu akaenda akaanza kueneza habari hiyo kila mahali na kusema mambo mengi, hata Yesu hakuweza tena kuingia katika mji wowote waziwazi. Ikamlazimu kukaa nje mahali pa faragha. Hata hivyo, watu wakamwendea kutoka kila upande. Baada ya siku kadhaa, Yesu alirudi Kafarnaumu. Watu wakapata habari kwamba alikuwa nyumbani. Basi wakaja watu wengi sana, hata nafasi yoyote ikakosekana mlangoni. Yesu alikuwa akiwahubiria ujumbe wake, wakati mtu mmoja aliyepooza alipoletwa kwake akiwa anachukuliwa na watu wanne. Kwa sababu ya huo umati wa watu, hawakuweza kumpeleka karibu na Yesu. Basi wakatoboa sehemu ya paa iliyokuwa juu ya mahali alipokuwa Yesu. Walipokwisha pata nafasi, wakamteremsha huyo mtu akiwa amelala juu ya mkeka. Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Baadhi ya walimu wa sheria waliokuwa wameketi hapo wakawaza mioyoni mwao, anathubutuje kusema hivyo? Anamkufuru Mungu. Hakuna mtu awezaye kuondoa dhambi, Mungu peke yake aweza. Yesu alitambua mara mawazo yao, akawaambia, mbona mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Ni lipi lililo rahisi zaidi, kumwambia mtu huyu aliyepooza, umesamehewa dhambi zako, au kumwambia inuka, chukua mkeka wako uende? Basi nataka mjue kwamba Mwana wa Mtu anayo mamlaka ya kuwasamehe watu dhambi duniani. Hapo akamwambia huyo mtu aliyepooza na kuambia, simama, chukua mkeka wako uende nyumbani. Mara watu wote wakiwa wanamtazama, huyo mtu akainuka, akachukua mkeka wake, akaenda zake. Watu wote wakashangaa na kumtukuza Mungu wakisema, hatujapata kamwe kuona jambo kama hili. Yesu alikwenda tena kando ya ziwa, umati wa watu ukamwendea, naye akaanza kuwafundisha. Alipokuwa akipita, akamuona Lawi mwana wa Alfayo ameketi katika ofisi ya ushuru. Yesu akamwambia, nifuate. Lawi akasimama akamfuata. Baadaye Yesu alikuwa amekaa mezani nyumbani kwa Lawi kula chakula. Watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuwa wamemfuata Yesu, na wengi wao wakawa wamekaa mezani pamoja naye na wanafunzi wake. Basi baadhi ya walimu wa sheria ambao walikuwa Wafarisayo walipomuona Yesu akila pamoja na watu wenye dhambi na watoza ushuru, wakawauliza wanafunzi wake, kwa nini anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia akawaambia, watu wenye afya hawamhitaji daktari, wanaomhitaji ni wale walio wagonjwa. Sikuja kuwaita watu wema, ila wenye dhambi.
Yesu aliingia tena katika sunagogi, na mle ndani kulikuwa na mtu aliyekuwa na mkono uliopooza. Kulikuwapo hapo watu waliotaka kupata kisingizio cha kumshtaki Yesu. Hivyo wakawa wanangojea waone kama angemponya mtu huyo siku ya Sabato. Yesu akamwambia huyo mtu aliyekuwa na mkono uliopooza, "Njoo hapa mbele." Kisha akawauliza, "Je, ni halali siku ya Sabato kutenda jambo jema au kutenda jambo baya, kuokoa maisha au kuua?" Lakini wao hawakusema neno. Hapo yeye akawatazama wote kwa hasira, akaona huzuni kwa sababu ya ukaidi wao. Kisha akamwambia huyo mtu, "Nyoosha mkono wako." Naye akaunyoosha mkono wake, ukawa mzima tena. Mara Wafarisayo wakatoka nje, wakafanya shauri pamoja na watu wa kikundi cha Herode jinsi ya kumwangamiza Yesu. Yesu aliondoka hapo pamoja na wanafunzi wake, akaenda kando ya ziwa, na umati wa watu ukamfuata. Watu hao walikuwa wametoka Yerusalemu, Yudea, Idumea, ng'ambo ya mto Yordani, Tiro na Sidoni. Watu hao wengi walimwendea Yesu kwa sababu ya kusikia juu ya mambo mengi aliyokuwa ameyatenda. Yesu akawaambia wanafunzi wake wamtayarishie mashua moja ili umati wa watu usije ukamsonga. Alikuwa amewaponya watu wengi, na wagonjwa wote wakawa wanamsonga ili wapate kumgusa. Na watu waliokuwa wamepagawa na pepo wachafu walipomuona, walijitupa chini mbele yake na kupaza sauti, "Wewe ni mwana wa Mungu." Lakini Yesu akawaamuru kwa ukali wasimjulishe kwa watu. Yesu alipanda kilimani, akawaita kwake wale aliotaka. Basi wakamwendea, naye akawateua watu 12 ambao aliwapa jina mitume, wakae naye, awatume kuhubiri na wawe na mamlaka ya kuwafukuza pepo. Basi Yesu alikwenda Nazareti, mahali alipolelewa, na siku ya Sabato aliingia katika sunagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome maandiko matakatifu kwa sauti. Akapokea kitabu cha nabii Isaya, akakifungua na kupata mahali palipoandikwa hivi: Roho wa Bwana yu pamoja nami, kwani ameniteua rasmi niwaletee masikini habari njema. Amenituma niwatangazie wafungwa kwamba watapata uhuru, vipofu watapata kuona tena. Amenituma niwakomboe wanaoonewa na niutangaze mwaka ambao Bwana atawaokoa watu wake. Baada ya kusoma, akafunga kile kitabu, akampa mtumishi, kisha akaketi. Watu wote wakamkodolea macho. Naye akaanza kuwaambia, sehemu hii ya maandiko matakatifu kama mlivyosikia ikisomwa imetimia. Baada ya hayo, Yesu alipitia katika miji na vijiji akitangaza habari njema ya utawala wa Mungu. Wale 12 waliandamana naye. Pia wanawake kadhaa ambao Yesu alikuwa amewatoa pepo wabaya na kuwaponya magonjwa waliandamana naye. Hao ndio akina Maria aitwaye Magdalene, ambaye alitolewa pepo wabaya 7, Yoana mke wa Kuza, mfanyakazi mkuu wa Herode, Susana na wengine kadhaa. Hao wanawake walikuwa wakiwatumikia kwa mali yao wenyewe. Yesu alianza kufundisha tena akiwa kando ya ziwa. Umati mkubwa wa watu ulimzunguka hata ikambidi aingie katika mashua na kuketi ziwani. Watu wakawa wamekaa katika nchi kavu kando ya ziwa. Aliwafundisha mambo mengi kwa mifano, na katika mafundisho yake akawaambia, sikilizeni, mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka njiani, ndege wakaja wakazila. Nyingine zilianguka penye mawe pasipokuwa na udongo mwingi. Mbegu hizo ziliota mara, kwa kuwa udongo haukuwa na kina.
Jua lilipochomoza zikachomeka, na kwa kuwa mizizi yake haikuwa na nguvu, zikanyauka. Nyingine zilianguka kwenye miti ya miiba, nayo ikakua na kuzisonga, nazo hazikuzaa mavuno. Nyingine zilianguka katika udongo mzuri, zikakua na kuzaa, moja punje 30, moja 60 na nyingine 100. Kisha akawaambia, sikieni basi kama mna masikio. Yesu alipokuwa peke yake, baadhi ya wale waliomsikia walimwendea pamoja na wale 12, wakamuuliza juu ya hiyo mifano. Naye akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri ya utawala wa Mungu, lakini wale walio nje wataambiwa kila kitu kwa mifano, ili watazame kweli, lakini wasione, wasikie kweli, lakini wasielewe. La sivyo wangemgeukia Mungu, naye angewasamehe. Basi Yesu akawauliza, Je, ninyi hamuelewi mfano huu? Mtawezaje basi kuelewa mfano wowote? Mpanzi hupanda ujumbe wa Mungu. Pengine ujumbe huo hudondoshwa njiani, watu waliomo humo huusikia, lakini mara tu baada ya kuusikia, Shetani huja na kuuondoa ujumbe huo uliopandwa ndani yao. Watu wengine ni kama zile mbegu zilizopandwa penye mawe. Mara tu wausikiapo huo ujumbe huupokea kwa furaha, lakini hauwaingii na kuwa na mizizi ndani yao. Huendelea kuuzingatia ujumbe huo kwa kitambo tu, na wakati taabu au udhalimu vinapotokea kwa sababu ya huo ujumbe, mara wanakata tamaa. Watu wengine ni kama zile mbegu zilizoanguka kati ya miti ya miiba. Huo ni mfano wa wale wanaosikia huo ujumbe, lakini wasiwasi wa ulimwengu huu, anasa za mali na tamaa za kila namna huwaingia na kuusonga huo ujumbe, nao hawazai matunda. Lakini wengine ni kama zile mbegu zilizopandwa katika udongo mzuri. Hawa huusikia huo ujumbe, wakaupokea, wakazaa matunda, wengine 30, wengine 60 na wengine 100. Tena Yesu akasema, tuufananishe utawala wa Mungu na nini? Tuueleze kwa mfano gani? Ni kama mbegu ya haradali ambayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikishapandwa huota na kuwa mmea mkubwa kuliko mimea yote ya shambani. Matawi yake huwa makubwa, hata ndege wa angani huweza kujenga viota vyao katika kivuli chake. Yesu aliwahubiria ujumbe wake kwa mifano mingine mingi ya namna hiyo. Aliongea nao kadiri walivyoweza kusikia. Hakuongea nao chochote bila kutumia mifano, lakini alipokuwa pamoja na wanafunzi wake peke yao, alikuwa akiwafafanulia kila kitu. Jioni siku hiyo hiyo, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke ziwa twende ng'ambo. Basi wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua alimokuwa. Palikuwapo pia mashua nyingine hapo. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua, amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, je, hujali kwamba sisi tunaangamia? Basi akaamka, akaukemea ule upepo na kuyaambia mawimbi ya ziwa, kimya, tulia. Hapo upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mbona mnaogopa? Je, bado hamna imani? Nao wakaogopa sana, wakawa wanaulizana, huyu ni nani basi, hata upepo na mawimbi vinamtii? Yesu alivukia tena upande wa pili wa ziwa kwa mashua. Umati mkubwa wa watu ukakusanyika mbele yake, naye akawa amesimama kando ya ziwa. Hapo akaja mmojawapo wa maofisa wa sunagogi, jina lake Yairo. Alipomuona Yesu, akajitupa mbele ya miguu yake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa. Twende tafadhali ukamwekee mikono yako, apate kupona na kuishi. Basi Yesu akaondoka pamoja naye. Watu wengi sana wakamfuata, wakawa wanamsonga kila upande. Mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyo alikuwa amesumbuliwa sana na waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akagusa vazi lake. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikigusa tu vazi lake nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka. Basi akaugeukia ule umati wa watu akauliza, nani aliyegusa vazi langu? Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi watu wanavyokusonga, mbona wauliza nani aliyekugusa? Lakini Yesu akaendelea kutazama amuone huyo aliyefanya hivyo. Hapo huyo mwanamke akifahamu yaliyompata, akajitokeza akitetemeka kwa hofu, akajitupa chini mbele ya Yesu na kusema ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Yesu alipokuwa bado anaongea, watu walifika kutoka nyumbani kwa yule ofisa wa sunagogi, wakamwambia, binti yako amekwisha kufa, mbona unamsumbua bado mwalimu? Lakini bila kujali walichosema, Yesu akamwambia mkuu wa sunagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu yeyote kufuatana naye ila Petro, Yakobo na Yohane nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa ofisa wa sunagogi, naye Yesu akasikia makelele, kilio na maombolezo mengi. Akaingia ndani, akawaambia, mbona mnapiga kelele na kulia? Msichana hakufa, amelala tu. Lakini wao wakamcheka. Basi akawaondoa wote nje, akawachukua baba na mama wa huyo msichana na wale wanafunzi wake. Wakaingia chumbani alimokuwa huyo msichana. Kisha akamshika mkono akamwambia, Talita kumi, maana yake msichana nakuambia, amka. Mara msichana akaamka, akaanza kutembea. Alikuwa na umri wa miaka 12. Hapo watu walishangaa kupita kiasi. Yesu akawakataza sana kutangaza habari hiyo kwa mtu. Kisha akawaambia wampe msichana chakula. Yesu aliondoka hapo, na alipokuwa anakwenda, vipofu wawili walimfuata wakipiga kelele, Mwana wa Daudi, utuhurumie. Yesu alipoingia nyumbani, vipofu hao wawili wakamwendea, naye akawauliza, Je, mnaamini kwamba naweza kuwafanyia jambo hilo? Nao wakamjibu, Naam, mheshimiwa. Hapo Yesu akayagusa macho yao akasema, na iwe kwenu kama mnavyoamini. Macho yao yakafunguliwa. Naye Yesu akawaonya kwa ukali, msimwambie mtu yeyote jambo hili. Lakini wao wakaondoka, wakaeneza habari za Yesu katika nchi ile yote. Watu walipokuwa wanakwenda zao, wengine walimletea Yesu mtu mmoja aliyekuwa bubu, kwa sababu alikuwa amepagawa na pepo. Mara tu huyo pepo alipotolewa, mtu huyo aliyekuwa bubu akaanza kuongea tena. Watu wakashangaa na kusema, jambo kama hili halijapata kuonekana katika Israeli. Lakini Wafarisayo wakawa wanasema, anawatoa pepo kwa nguvu ya mkuu wa pepo wabaya. Siku ya Sabato ilipofika, alianza kufundisha katika sunagogi. Wengi waliomsikia walishangaa wakasema, Je, ameyapata mambo haya wapi? Ni hekima gani hii aliyopewa? Tena anayatendaje maajabu haya anayoyafanya? Je, huyu si yule seremala mwana wa Maria na ndugu yao akina Yakobo, Yose, Yuda na Simoni? Je, dada zake si wanaishi hapa hapa kwetu? Basi wakawa na mashaka naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kuheshimiwa isipokuwa katika nchi yake, kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Hakuweza kutenda miujiza hapo, ila aliwawekea mikono wagonjwa wachache, Akawaponya. Alishangaa sana kwa sababu ya kutoamini kwao. Kisha Yesu alivitembelea vijiji vya pale karibu akiwafundisha watu. Aliwaita wale wanafunzi 12, akaanza kuwatuma wawili wawili. Aliwapa uwezo wa kuwatoa pepo wachafu na kuwaamuru, msichukue chochote mnapokwenda isipokuwa tu fimbo. Msichukue mkate wala mkoba wala fedha pindoni. Vaeni viatu, lakini msivae kanzu mbili. Tena aliwaambia, popote mtakapokaribishwa nyumbani, kaeni humo mpaka mtakapoondoka mahali hapo. Mahali popote ambapo watu watakataa kuwakaribisheni au kuwasikiliza, ondokeni hapo na kuyakung'uta mavumbi yaliyo katika miguu yenu kama onyo kwao. Basi wakaondoka, wakahubiri watu watubu. Waliwatoa pepo wengi, wakawapaka wagonjwa wengi mafuta, wakawaponya. Wale mitume walirudi wakakusanyika mbele ya Yesu, wakamwarifu yote waliyotenda na waliyofundisha. Watu wengi mno walikuwa wanafika hapo na kwenda, hata Yesu na wanafunzi wake hawakuweza kupata nafasi ya kula chakula. Basi Yesu akawaambia wanafunzi wake, twendeni peke yetu mahali pa faragha, mkapumzike kidogo. Wakaondoka peke yao kwa mashua, wakaenda mahali pa faragha. Lakini watu wengi waliwaona wakienda, wakawatambua. Hivyo wengi wakatoka katika kila mji wakakimbilia huko Yesu na wanafunzi wake walikokuwa wanakwenda, wakawatangulia kufika. Waliposhuka pwani, Yesu aliona umati mkubwa wa watu, akawaonea huruma, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Saa za mchana zilikwisha pita. Basi wanafunzi wakamwendea Yesu wakamwambia, hapa ni nyikani na sasa kuna kuchwa. Afadhali waage watu waende mashambani na katika vijiji vya jirani wanunue chakula. Lakini Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Nao wakamuuliza, je, tuende kununua mikate kwa fedha dinari 200 na kuwapa chakula? Yesu akawauliza, mnayo mikate mingapi? Nendeni kutazama. Walipokwisha tazama, wakamwambia, kuna mikate 5 na samaki 2. Basi Yesu akawaamuru wanafunzi wawaketishe watu wote makundi makundi katika nyasi. Nao wakaketi makundi makundi ya watu 100 na ya watu 50. Kisha Yesu akaitwaa ile mikate 5 na wale samaki 2, akatazama juu mbinguni, akamshukuru Mungu, akaimega mikate, akawapa wanafunzi wake wawagawie watu, na wale samaki 2 pia akawagawia wote. Watu wote wakala wakashiba. Wakaokota mabaki ya mikate na samaki pia, wakajaza vikapu 12. Nao waliokula hiyo mikate walikuwa wanaume 5,000. Mara Yesu akawaamuru wanafunzi wake wapande mashua, wamtangulie kwenda Bethsaida, ng'ambo ya ziwa, wakati yeye anauaga umati wa watu. Baada ya kuwaaga, alikwenda mlimani kusali. Ilipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya ziwa, naye alikuwa peke yake katika nchi kavu. Basi akawaona wanafunzi wake wakitaabika kwa kupiga makasia, maana upepo ulikuwa unawapinga. Karibu na mapambazuko, Yesu aliwaendea akitembea juu ya maji. Alitaka kuwapita, lakini walimuona akitembea juu ya maji, wakadhani ni mzimu, wakapiga yowe. Maana wote walipomuona waliogopa sana. Mara Yesu akasema nao, tulieni, ni mimi, msiogope. Kisha akapanda mashuani walimokuwa, na upepo ukakoma. Nao wakashangaa kupita kiasi, maana hawakuwa bado wameelewa maana ya ile mikate. Akili zao zilikuwa bado zimepumbaa. Walivuka ziwa, wakafika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Walipotoka mashuani, watu walimtambua Yesu mara. Basi kwa haraka wakazunguka katika nchi ile yote.
Wakaanza kuwachukua wagonjwa wamelala juu ya mikeka yao, wakawapeleka kila mahali waliposikia Yesu yupo. Kila mahali Yesu alipokwenda, vijijini, mijini au mashambani, watu waliwaweka wagonjwa uwanjani, wakamsihi waguse walau pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa walipona. Kidogo Yesu alikwenda katika mji mmoja uitwao Nain na wafuasi wake na kundi kubwa la watu walioandamana naye. Basi alipokuwa anakaribia mlango mkuu wa kuingilia mjini, walitokea watu waliokuwa wamechukua maiti ya kijana mmoja, mtoto wa pekee wa mama mjane. Watu wengi wa mji ule walikuwa pamoja na huyo mama. Bwana alipomuona mama huyo, akamuonea huruma, akamwambia, "Usilie." Kisha akaenda akaligusa lile jeneza, na wale waliokuwa wamelichukua wakasimama. Halafu akasema, "Kijana, nakuamuru amka." Yule aliyekufa akaketi, akaanza kuongea. Na Yesu akamkabidhi kwa mama yake. Watu wote walishikwa na hofu, wakawa wanamtukuza Mungu wakisema, "Nabii mkuu ametokea kati yetu. Mungu amekuja kuwakomboa watu wake." Habari hizo zikaenea kote katika Uyahudi na katika nchi. Yesu alipofika pande za Kaisarea Filipi, aliwauliza wanafunzi wake, "Watu wanasema mwana wa mtu kuwa ni nani?" Wakamjibu, wengine wanasema kuwa ni Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Yesu akawauliza, na ninyi je, mwasema mimi ni nani? Simoni Petro akajibu, wewe ni Masiha, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana si binadamu aliyekufunulia ukweli huu, ila Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ni mwamba, Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala kifo chenyewe hakitaweza kulishinda. Nitakupa funguo za utawala wa mbinguni. Kila utakachokataza duniani kitakatazwa pia mbinguni. Kila utakachoruhusu duniani kitaruhusiwa pia mbinguni. Kisha akawaonya wanafunzi wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ni Masiha. Baada ya siku 6, Yesu aliwachukua Petro, Yakobo na Yohane juu ya mlima mrefu peke yao. Huko wakiwa wanamtazama, Yesu akageuka sura, mavazi yake yakang'aa, yakawa meupe sana, jinsi dobi yeyote duniani asingeweza kuyafanya meupe. Na Eliya na Mose waliwatokea, wakazungumza na Yesu. Petro akamwambia Yesu, Mwalimu, ni vizuri sana kwamba tuko hapa. Basi afadhali tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Mose na kimoja cha Eliya. Yeye na wenzake waliogopa hivyo kwamba hakujua la kusema. Kisha likatokea wingu likawafunika, na sauti ikasikika kutoka katika hilo wingu, huyu ni mwanangu mpenzi, msikilizeni. Mara wanafunzi hao wakatazama tena, lakini hawakumuona mtu mwingine ila Yesu peke yake pamoja nao. Walipokuwa wanashuka mlimani, Yesu aliwakataza kumwambia mtu yeyote mambo waliyoyaona mpaka Mwana wa Mtu atakapokuwa amefufuka kutoka wafu. Basi wakashika agizo hilo, lakini wakawa wanajadiliana wao kwa wao maana ya kufufuka kutoka wafu. Wakamuuliza Yesu, mbona walimu wa sheria wanasema kwamba ni lazima Eliya aje kwanza? Naye akawajibu, naam, Eliya anakuja kwanza kutayarisha yote. Hata hivyo, kwa nini basi imeandikwa katika maandiko matakatifu kwamba mwana wa mtu atapatwa na mateso mengi na kudharauliwa? Lakini nawaambieni, Eliya amekwisha kuja, nao wakamtendea walivyotaka, kama ilivyoandikwa juu yake. Walipowafikia wale wanafunzi wengine, waliona umati mkubwa wa watu hapo, na baadhi ya walimu wa sheria walikuwa wanajadiliana nao. Mara tu ule umati wa watu ulipomuona, wote walishangaa sana, wakamkimbilia wamsalimu. Yesu akawauliza, mnajadiliana nini nao? Hapo mtu mmoja katika ule umati wa watu akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo aliyemfanya kuwa bubu. Kila mara anapomvamia humwangusha chini na kumfanya atokwe na povu kinywani, akisaga meno na kuwa mkavu mwili wote. Niliwaomba wanafunzi wako wamtoe huyo pepo, lakini hawakuweza. Yesu akawaambia, enyi kizazi kisicho na imani, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitawavumilia mpaka lini? Mleteni kwangu. Wakampeleka kwake. Mara tu huyo pepo alipomuona Yesu, alimtikisa-tikisa huyo mtoto, naye mtoto akaanguka chini, akagaagaa na kutoka povu kinywani. Yesu akamuuliza baba yake huyo mtoto, amepatwa na mambo haya tangu lini? Naye akamjibu, tangu utoto wake. Na mara nyingi pepo huyo amemwangusha motoni na majini, ili amwangamize kabisa. Basi ikiwa waweza, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, eti ikiwa waweza? Mambo yote yawezekana kwa mtu aliye na imani. Hapo huyo baba akalia kwa sauti, naamini, lakini imani yangu haitoshi, nisaidie. Yesu alipouona umati wa watu unaongezeka upesi mbele yake, alimkemea yule pepo mchafu. Pepo unayemfanya huyu mtoto kuwa bubu kiziwi, na kuamuru, mtoke huyu mtoto, wala usimwingie tena. Hapo huyo pepo alipaza sauti, akamwangusha huyo mtoto chini, kisha akamtoka. Mtoto alionekana kama maiti, hata wengine walisema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama. Yesu alipoingia nyumbani, wanafunzi wake walimuuliza kwa faragha, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Naye akawaambia, pepo wa aina hii hawezi kuondoshwa isipokuwa kwa sala tu. Yesu na wanafunzi wake waliondoka hapo, wakaendelea na safari kupitia wilaya ya Galilaya. Yesu hakupenda watu wajue alipokuwa, kwa sababu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake. Aliwaambia, Mwana wa mtu atakabidhiwa kwa watu ambao watamuua, lakini siku ya tatu baada ya kuuawa atafufuka. Wanafunzi hawakufahamu jambo hilo, wakaogopa kumuuliza. Basi walifika Kafarnaumu, na alipokuwa nyumbani aliwauliza, mlikuwa mnajadiliana juu ya kitu gani njiani? Lakini wao wakanyamaza, maana njiani walikuwa wamebishana juu ya nani aliye mkubwa kati yao. Yesu akakaa chini, akawaita wale 12 akawaambia, mtu akitaka kuwa wa kwanza lazima awe wa mwisho na mtumishi wa wote. Kisha akamchukua mtoto mdogo akamsimamisha kati yao, akamkumbatia, halafu akawaambia, anayempokea mtoto kama huyu kwa jina langu ananipokea mimi, na anayenipokea mimi hanipokei mimi tu, bali anampokea yule aliyenituma. Yesu alitoka hapo akaenda mkoani Yudea na hata ng'ambo ya mto Yordani. Umati wa watu ukamwendea tena, naye akawafundisha tena kama ilivyokuwa desturi yake. Watu walimletea Yesu watoto wadogo ili waguse, lakini wanafunzi wakawakemea. Yesu alipoona hayo akakasirika, akawaambia, waacheni hao watoto waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana utawala wa Mungu ni kwa ajili ya watu walio kama watoto hawa. Nawaambieni kweli, mtu yeyote asiyeupokea utawala wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia katika utawala huo. Kisha akawachukua mikononi mwake, akawawekea mikono, akawabariki. Yesu alipoanza tena safari yake, mtu mmoja alimjia mbio, akapiga magoti mbele yake, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanyeje niupate uzima wa milele? Yesu akamjibu, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake.
Unazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usitoe ushahidi wa uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama yako. Naye akamjibu, Mwalimu, hayo yote nimeyazingatia tangu ujana wangu. Yesu akamtazama, akampenda, akamwambia, unatakiwa ufanye kitu kimoja. Nenda ukauze vitu ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Aliposikia hayo, alisikitika, akaenda zake akiwa mwenye huzuni, kwa maana alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama pande zote, akawaambia wanafunzi wake jinsi gani ilivyo vigumu kwa matajiri kuingia katika utawala wa Mungu. Wanafunzi walistaajabishwa na maneno yake. Yesu akawaambia tena, watoto wangu, ni vigumu mno kuingia katika utawala wa Mungu. Ni rahisi zaidi ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika utawala wa Mungu. Wanafunzi wake wakashangaa sana, wakaulizana, nani basi atakayeweza kuokoka? Yesu akawatazama akawaambia, kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu si hivyo, maana kwa Mungu mambo yote huwezekana. Petro akamwambia, na sisi je, tumeacha yote tukakufuata? Yesu akasema, kweli nawaambieni, kila mtu aliyeacha nyumba au kaka au dada au mama au baba au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya habari njema, katika nyakati hizi atapokea mara 100 zaidi ya nyumba, ndugu, dada, mama, watoto na mashamba pamoja na mateso, na siku zijazo atapokea uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Basi walikuwa njiani kwenda Yerusalemu, naye Yesu alikuwa anawatangulia. Wanafunzi wake walijawa na hofu, na watu waliofuata waliogopa. Yesu akawachukua tena kando wale 12, akaanza kuwaambia yale yatakayompata. Sikilizeni, tunakwenda Yerusalemu, na huko Mwana wa Mtu atakabidhiwa kwa makuhani wakuu na walimu wa sheria, nao watamhukumu auawe na kumkabidhi kwa watu wa mataifa. Nao watamdhihaki, watamtemea mate, watampiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku 3 atafufuka. Walipokuwa wakisafiri njiani, mtu mmoja akamwambia Yesu, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akasema, mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa mtu hana mahali pa kupumzikia. Kisha akamwambia mtu mwingine, nifuate. Lakini huyo akasema, Bwana, niruhusu kwanza niende kumzika baba yangu. Yesu akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukatangaze utawala wa Mungu. Na mtu mwingine akamwambia, nitakufuata, lakini uniruhusu kwanza nikawaage wale walio nyumbani kwangu. Yesu akamwambia, yeyote anayeshika jembe tayari kulima na huku anaangalia nyuma hafai kwa utawala wa Mungu. Anayempenda baba au mama yake zaidi kuliko anipendavyo mimi hanistahili. Ampendaye mwana au binti zaidi kuliko mimi hanistahili. Mtu asiyeuchukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Baadaye mwalimu mmoja wa sheria alisimama akamuuliza kwa kumtega, Mwalimu, nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Yesu akamuuliza, imeandikwa nini katika sheria? Wasomaje humo? Akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, na mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Yesu akamwambia, sawa, Fanya hivyo nawe utaishi. Lakini yeye akitaka kujihakikishia kuwa mwema, akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akamjibu, mtu mmoja alikuwa anashuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Alipokuwa njiani, alivamiwa na majambazi ambao walimnyang'anya mali yake na kumpiga, wakamwacha amelala pale nusu mfu. Kwa bahati, kuhani mmoja akawa anashuka barabara ile ile, akamuona, akapita. Hali kadhalika na Mlawi mmoja alipofika mahali pale na kumuona, akapita. Lakini Msamaria mmoja aliyekuwa anasafiri alifika pale yule mtu alipokuwa, na alipomuona tu akamuonea huruma. Akamwendea, akamtibu majeraha yake kwa kumtia mafuta na divai. Halafu akampandisha juu ya punda wake, akampeleka katika nyumba moja ya wageni, akamuuguza. Kesho yake akatoa fedha dinari 2, akampa yule mwenye nyumba, akamwambia, muuguze huyu mtu, chochote utakachotumia zaidi nitakulipa nitakaporudi. Kisha Yesu akauliza, kati ya hao watatu waliohusika, ni yupi aliyehakikisha kuwa jirani yake yule aliyevamiwa na wezi? Yule mwalimu wa sheria akamjibu, ni yule aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, nawe nenda ukafanye vivyo hivyo. Walipokuwa katika safari, waliingia katika kijiji kimoja. Hapo mwanamke mmoja aitwaye Martha akamkaribisha. Martha alikuwa na dada yake aitwaye Maria. Huyu aliketi karibu na Yesu akisikiliza mafundisho yake. Lakini Martha alikuwa anashughulika na mambo mengine ya kufanya. Basi akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, hivi hujali hata kidogo kwamba dada yangu ameniacha nitumikie peke yangu? Mwambie basi anisaidie. Lakini Bwana akamjibu, Martha we, unahangaika na kusumbuka kwa ajili ya vitu vingi. Kitu kimoja tu ni cha lazima. Maria amechagua kitu bora zaidi ambacho hakuna mtu atakayekiondoa kwake. Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akisali. Alipomaliza kusali, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tunakuomba utufundishe kusali kama Yohane Mbatizaji alivyowafundisha wafuasi wake. Yesu akawaambia, mnaposali semeni, Baba, jina lako litukuzwe, utawala wako ufike, utupe daima chakula chetu cha kila siku, tusamehe dhambi zetu, maana sisi tunawasamehe wote waliotukosea, na usitutie katika majaribu. Yesu alikuwa akifundisha katika sunagogi moja siku ya Sabato. Na hapo palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 18 kutokana na pepo aliyekuwa amemwingilia. Kwa sababu hiyo mwili wake ulikuwa umepindika vibaya hata asiweze kusimama wima. Yesu alipomuona, alimwita akamwambia, Mama, umeponywa ugonjwa wako. Akamwekea mikono, na mara mwili wake ukawa wima tena, akawa anamtukuza Mungu. Lakini mkuu wa sunagogi alighadhabika kwa sababu Yesu alikuwa amemponya siku ya Sabato. Hivyo akawaambia wale watu waliokusanyika pale, mnazo siku 6 za kufanya kazi. Basi fikeni siku hizo mkaponywe magonjwa yenu, lakini msifike kwa ajili hiyo siku ya Sabato. Hapo Bwana akamjibu, enyi wanafiki, kuna yeyote kati yenu ambaye hangemfungua ng'ombe au punda wake kutoka zizini Ampeleke kunywa maji, hata kama siku hiyo ni ya Sabato? Sasa hapa yupo binti wa Abrahamu ambaye Shetani alimfanya kilema kwa muda wa miaka 18. Je, haikuwa vizuri kumfungulia vifungo vyake siku ya Sabato? Alipokwisha sema hayo, wote waliokuwa wanashindana naye waliona aibu, na watu wote wakajaa furaha kwa sababu ya mambo yote aliyotenda. Yesu aliendelea na safari yake kwenda Yerusalemu, huku akipitia mijini na vijijini akihubiri. Wakati huo huo, Wafarisayo na watu wengine walimwendea Yesu akamwambia, "Ondoka hapa uende mahali pengine, kwa maana Herode anataka kukuua." Yesu akawajibu, "Nendeni mkamwambie huyo mbweha hivi, leo na kesho ninafukuza pepo na kuponya wagonjwa, na siku ya tatu nitakamilisha kazi yangu. Hata hivyo, kwa leo, kesho na kesho kutwa ni lazima niendelee na safari, kwa sababu si sawa nabii auawe nje ya Yerusalemu. Yerusalemu, we Yerusalemu, unawaua manabii na kuwapiga mawe wale waliotumwa kwako. Mara ngapi nimetaka kukusanya watoto wako pamoja kama mama kuku anavyokusanya vifaranga vyake chini ya mabawa yake, wala hukuniruhusu. Haya, utaachiwa mwenyewe nyumba yako. Naam, hakika nawaambieni, hamtaniona mpaka wakati utakapofika mseme, abarikiwe huyo ajaye kwa jina la Bwana. Hapo makundi mengi yakawa yanaandamana pamoja na Yesu. Basi akawageukia watu akawaambia, kama mtu yeyote anakuja kwangu asipowachukia baba na mama yake, mke wake, watoto, kaka na dada zake, naam, hata na nafsi yake mwenyewe, huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Siku moja watoza ushuru na wahalifu wengi walikwenda kumsikiliza Yesu. Wafarisayo na walimu wa sheria wakaanza kumnung'unikia, mtazameni mtu huyu, anawakaribisha wenye dhambi, na hata kula anakula nao. Yesu akawajibu kwa mfano, hivi mtu fulani mwenye kondoo 100 akigundua kwamba mmojawapo amepotea, hufanya nini? Huwaacha wale 99 mbugani na huenda kumtafuta yule aliyepotea mpaka ampate. Akimpata, humchukua mabegani kwa furaha. Anapofika nyumbani, huwaita rafiki zake akiwaambia, furahini pamoja nami kwa sababu nimempata yule kondoo wangu aliyepotea. Kadhalika nawaambieni, ndivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi mmoja kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuwa wema wasiohitaji kutubu. Au mwaonaje? Mwanamke fulani akiwa na shilingi 10, kama akipoteza moja, hufanya nini? Huwasha taa, hufagia nyumba na kutafuta kwa uangalifu mpaka aipate. Akiipata, huwaita rafiki na jirani zake akisema, furahini pamoja nami kwa sababu nimeipata ile shilingi yangu niliyopoteza. Kadhalika nawaambieni, ndivyo watakavyofurahi malaika wa Mungu kwa sababu ya kutubu kwake mwenye dhambi mmoja. Yesu akaendelea kusema, kulikuwa na mtu mmoja na wanawe wawili. Mmoja, yule mdogo, alimwambia baba yake, Baba, nipe urithi wangu. Naye baba akawagawia mali yake. Baada ya siku chache, yule mdogo aliuza urithi wake, akasafiri na fedha iliyopatikana, akaenda nchi ya mbali, ambako aliitumia ovyo. Alipomaliza kutumia kila kitu, kukatokea njaa kali katika nchi ile, naye akaanza kuhangaika. Akaomba kazi kwa mwananchi mmoja wa mahali pale. Huyo mwananchi akampeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Alitamani kujishibisha kwa maganda waliokula wale nguruwe, Ila tu hakuna mtu aliyempa. Alipoanza kupata akili akafikiri, mbona kuna wafanyakazi wengi wa baba yangu wanaokula na kusaza, nami hapa ninakufa njaa? Nitakwenda kwa baba yangu nimwambie, Baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa wafanyakazi wako. Basi akaanza safari ya kurudi kwa baba yake. Alipokuwa bado mbali, baba yake alimuona, na kwa moyo wa huruma akamkimbilia, akamsalimu kwa kumkumbatia na kumbusu. Mwanaye akamwambia, Baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao. Lakini baba yake akawaambia watumishi wake, haraka, leteni nguo ile nzuri mkamvalishe, mvisheni pete na viatu. Mchinjeni yule ng'ombe mnono, tule na tufanye sikukuu, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa kama amekufa, kumbe yu hai; alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Wakaanza kufanya sikukuu. Wakati huo kaka yake alikuwa bado shambani. Alipokuwa akirudi na kukaribia nyumbani, akasikia vifijo na ngoma. Akamwita mmoja wa watumishi akamuuliza, kuna nini? Huyo mtumishi akamwambia, ndugu yako amerudi nyumbani, na baba yako amemchinjia yule ng'ombe mnono, kwa kuwa amempata akiwa hai. Yule kijana mkubwa akawaka hasira, hata akakataa kuingia nyumbani. Baba yake akatoka nje na kumsihi aingie, lakini yeye akamjibu, kumbuka, miaka yote nimekutumikia, sijavunja amri yako hata mara moja. Umenipa nini? Hujanipa hata mbuzi mmoja mdogo nikafanya sikukuu pamoja na rafiki zangu. Lakini mtoto wako huyu aliyekula mali yako pamoja na makahaba, mara tu alipokuja umemchinjia yule ng'ombe mnono. Baba yake akamjibu, mwanangu, wewe uko pamoja nami siku zote, na kila nilicho nacho ni chako. Ilitubidi kufanya sikukuu na kufurahi, kwa sababu huyu ndugu yako alikuwa kama amekufa, kumbe yu hai; alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Halafu Yesu aliwaambia pia mfano wale ambao walijiona kuwa wema na ambao waliwadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo na mwingine mtoza ushuru. Huyo Mfarisayo akasimama akasali kimoyomoyo, Ee Mungu, nakushukuru kwa vile mimi si kama watu wengine, walafi, wadanganyifu au wazinzi. Nakushukuru kwamba mimi si kama huyu mtoza ushuru. Nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka sehemu ya 10 ya pato langu. Lakini yule mtoza ushuru akiwa amesimama kwa mbali bila hata kuinua macho yake mbinguni, ila tu akijipiga kifua kwa huzuni, alisema, Ee Mungu, unionee huruma mie mwenye dhambi. Nawaambieni, huyu mtoza ushuru alirudi nyumbani akiwa amepatanishwa na Mungu, lakini yule mwingine sivyo. Kwa maana kila anayejikweza atashushwa, na kila anayejishusha atakwezwa. Basi wakafika Yeriko. Naye Yesu alipokuwa anatoka katika mji huo, akiwa na wanafunzi wake pamoja naye na umati mkubwa wa watu, kipofu mwombaji aitwaye Bartimayo, mwana wa Timayo, alikuwa ameketi kando ya barabara. Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita mahali hapo, alianza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, nihurumie. Yesu alisimama akasema, mwiteni. Basi wakamwita huyo kipofu, wakamwambia, jipe moyo, simama, anakuita. Naye akatupilia mbali vazi lake, Akaruka juu, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Huyo kipofu akamwambia, Mwalimu, naomba nipate kuona tena. Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Mara huyo kipofu akaweza kuona tena, akamfuata Yesu safarini. Walipokuwa wanakaribia Yerusalemu, walifika Bethfage na Bethania, karibu na mlima wa Mizeituni. Hapo aliwatuma wawili wa wanafunzi wake akawaambia, nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu. Mtakapokuwa mnaingia humo, mtakuta mwanapunda amefungwa, ambaye bado hajatumiwa na mtu. Mfungueni mkamlete. Kama mtu akiwauliza, mbona mnafanya hivyo? Mwambieni, Bwana anamhitaji na atamrudisha hapa mara. Basi wakaenda wakamkuta mwanapunda mmoja barabarani amefungwa kwenye mlango. Walipokuwa wanamfungua, baadhi ya watu waliokuwa wamesimama hapo wakawauliza, kwa nini mnamfungua huyo mwanapunda? Wanafunzi wakajibu kama walivyokuwa wameambiwa na Yesu, nao wakawaacha waende zao. Wakampelekea Yesu huyo mwanapunda. Wakatandika mavazi yao juu ya huyo mwanapunda, na Yesu akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao barabarani, wengine wakatandaza majani ya miti waliyoyakata mashambani. Watu wote waliotangulia na wale waliomfuata wakapaza sauti zao wakisema, asifiwe Mungu, abarikiwe yule ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa ufalme wa Daudi baba yetu unaokuja. Asifiwe Mungu juu mbinguni. Hapo baadhi ya Wafarisayo waliokuwako katika lile kundi la watu wakamwambia Yesu, wanyamazishe wanafunzi wako, Mwalimu. Yesu akawajibu, nawaambieni, kama hawa wakinyamaza, hakika hayo mawe yatapaza sauti. Alipokaribia zaidi na kuuona ule mji, Yesu aliulilia akisema, ingekuwa afadhali kama wewe pia ungeelewa leo hii ujumbe wa amani. Lakini sasa umefichika machoni pako. Maana siku zitakuja ambapo maadui wako watakuzungushia ukuta, watakuzingira na kukuvamia kutoka pande zote. Watakuangamiza wewe na watoto wako, hawatakuachia hata jiwe likisimama juu ya jiwe lingine, kwa sababu hukuutambua ule wakati Mungu alipokujia kukuokoa. Basi wakafika Yerusalemu. Yesu akaingia hekaluni, akaanza kuwafukuza nje watu waliokuwa wanauza na kununua vitu humo. Akazipindua meza za wale waliokuwa wakibadilishana fedha na viti vya wale waliokuwa wakiuza njiwa. Hakumruhusu mtu yeyote kupitia hekaluni akichukua kitu. Kisha akawafundisha, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa ajili ya mataifa yote, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Makuhani wakuu na walimu wa sheria waliposikia hayo, walianza kutafuta njia ya kumwangamiza. Lakini walimuogopa kwa sababu umati wa watu ulistaajabishwa na mafundisho yake. Ilipokuwa jioni, Yesu na wanafunzi wake waliondoka mjini. Basi wakafika tena Yerusalemu. Yesu alipokuwa akitembea hekaluni, makuhani wakuu, walimu wa sheria na wazee walimwendea, wakamuuliza, unafanya mambo haya kwa mamlaka gani? Nani aliyekupa mamlaka ya kufanya mambo haya? Lakini Yesu akawaambia, nitawaulizeni swali moja. Mkinijibu, mimi pia nitawaambia ni kwa mamlaka gani ninafanya mambo haya. Je, mamlaka ya Yohane ya kubatiza yalitoka mbinguni ama kwa watu? Nijibuni. Wakaanza kujadiliana, tukisema yalitoka mbinguni, atatuuliza, basi mbona hamkusadiki? Na tukisema yalitoka kwa watu, waliogopa umati wa watu, maana wote waliamini kwamba Yohane alikuwa kweli nabii. Basi wakamjibu Yesu, sisi hatujui.
Naye Yesu akawaambia, nami pia sitawaambieni ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani. Yesu akawaambia wanafunzi wake mbele ya watu wote, jihadharini na walimu wa sheria ambao hupenda kupitapita wamejivalia kanzu, hupenda kusalimiwa na watu kwa heshima masokoni, huketi mahali pa heshima katika masunagogi na kuchukua nafasi za heshima katika karamu. Huwanyonya wajane huku wakisingizia kuwa wema kwa kusali sala ndefu. Siku ya hukumu watapata adhabu kali zaidi. Yesu alitazama kwa makini, akawaona matajiri walivyokuwa wanatumbukiza zawadi zao katika hazina ya hekalu. Akamwona pia mama mmoja mjane akitumbukiza humo sarafu mbili ndogo. Basi akasema, nawaambieni kweli, mama huyu mjane ametia zaidi katika hazina kuliko wengine wote. Kwa maana wengine wote wametoa sadaka zao kutokana na ziada ya mali zao. Lakini huyu mama, ingawa ni maskini, ametoa kila kitu alichohitaji kwa kuishi. Baadhi ya wanafunzi walikuwa wanazungumza juu ya hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe ya thamani, pamoja na zawadi zilizotolewa kwa Mungu. Yesu akasema, haya yote mnayoyaona, zitakuja siku ambapo hakuna hata jiwe moja litakalosalia juu ya lingine, kila kitu kitaharibiwa. Basi wakamuuliza, Mwalimu, mambo hayo yatatokea lini? Na ni ishara gani zitakazoonyesha kwamba karibu mambo hayo yatokee? Yesu akawajibu, jihadharini, msije mkadanganyika. Maana wengi watatokea na kulitumia jina langu wakisema, mimi ndiye, na wakati ule umekaribia. Lakini ninyi msiwafuate. Basi mtakaposikia habari za vita na misukosuko, msitishike, maana ni lazima hayo yatokee kwanza, lakini mwisho wa yote bado. Halafu akaendelea kusema, taifa moja litapigana na taifa lingine, na utawala mmoja utapigana na utawala mwingine. Kila mahali kutakuwa na mitetemeko mikubwa ya ardhi, kutakuwa na njaa na magonjwa ya kuambukiza, kutakuwa na vituko vya kutisha na ishara kubwa kutoka angani. Lakini kabla ya kutokea hayo yote, watawatieni nguvuni, watawatesa na kuwapelekeni katika masunagogi na kuwatia gerezani. Mtapelekwa mbele ya wafalme na watawala kwa ajili ya jina langu. Hii itawapeni fursa ya kusema habari njema. Muwe na msimamo huu mioyoni mwenu. Hakuna kufikiria kabla ya wakati juu ya jinsi mtakavyojitetea, kwa sababu mimi mwenyewe nitawapeni hekima na uwezo wa kusema hivyo, kwamba maadui zenu hawataweza kustahimili wala kupinga. Wazazi wenu, ndugu, jamaa na marafiki wenu watawasaliti ninyi, na baadhi yenu mtauawa. Watu wote watawachukieni kwa sababu ya jina langu. Lakini hata unywele mmoja wa vichwa vyenu hautapotea. Kwa uvumilivu wenu mtayaokoa maisha yenu. Wakati wa mchana siku hizo Yesu alikuwa akifundisha watu hekaluni, lakini usiku alikuwa akienda katika mlima wa Mizeituni na kukaa huko. Watu wote walikuwa wanakwenda hekaluni asubuhi na mapema wapate kumsikiliza. Sikukuu ya mikate isiyochachwa iitwayo Pasaka ilikuwa inakaribia. Makuhani wakuu na walimu wa sheria wakawa wanatafuta njia ya kumuua Yesu, lakini waliwaogopa watu. Basi Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, mmoja wa wale mitume 12. Yuda akaenda akajadiliana na makuhani wakuu na walinzi wa hekalu kuhusu jinsi atakavyomsaliti Yesu kwao. Nao wakafurahi na kupatana naye kumlipa fedha. Yuda akakubali, akawa anatafuta nafasi nzuri ya kumkabidhi kwao bila umati wa watu kujua. Basi siku ya mikate isiyochachwa ikafika. Hiyo ndiyo siku ambayo mwana-kondoo wa Pasaka huchinjwa. Hivyo Yesu akawatuma Petro na Yohane akiwaambia, nendeni mtuandalie karamu ya Pasaka ili tupate kula.
Nao wakamuuliza, unataka tuiandae wapi? Akawaambia, sikilizeni, mtakapokuwa mnakwenda mjini, mtakutana na mwanamume ambaye anabeba mtungi wa maji. Mfuateni mpaka ndani ya nyumba atakayoingia. Mwambieni mwenye nyumba, mwalimu anakuuliza, kiko wapi kile chumba ambamo nitakula Pasaka pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesheni chumba kikubwa ghorofani ambacho kimepambwa. Andalieni humo. Basi wakaenda wakakuta kila kitu sawa kama Yesu alivyokuwa amewaambia, wakaandaa karamu ya Pasaka. Saa ilipotimia, Yesu akakaa kula chakula pamoja na mitume wake. Akawaambia, nimetamani kwa hamu kubwa kuila karamu hii ya Pasaka pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Maana nawaambieni, sitaila tena hadi hapo itakapokamilika katika utawala wa Mungu. Kisha akatwaa kikombe, akashukuru, akasema, pokeeni hiki mnywe wote. Kwa maana nawaambieni, sitakunywa divai ya zabibu tena mpaka utawala wa Mungu utakapokuja. Alafu akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Akafanya vivyo hivyo na kikombe baada ya chakula akisema, kikombe hiki ni agano la Mungu jipya linalothibitishwa kwa damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Yesu akatoka na kama ilivyokuwa desturi yake akaenda katika mlima wa Mizeituni, na wanafunzi wake wakamfuata. Alipofika huko akawaambia, salini msije mkaanguka katika kishawishi. Kisha akawaacha akaenda umbali wa mtu kuweza kutupa jiwe, akapiga magoti akasali, Baba, kama wapenda, ukiondoe kwangu kikombe hiki cha mateso. Hata hivyo mapenzi yako yatimizwe na si yangu. Hapo malaika kutoka mbinguni akamtokea ili kumtia moyo. Akiwa katika uchungu mkubwa, alisali kwa bidii zaidi, na jasho kama matone ya damu likamtoka likatiririka mpaka chini. Baada ya sala yake, aliwaendea wanafunzi wake, akawakuta wamelala, kwani walikuwa na huzuni. Akawaambia, mbona mnalala? Amkeni msali, ili msianguke katika kishawishi. Alipokuwa bado anaongea, kundi la watu likaja likiongozwa na yule aliyeitwa Yuda, mmoja wa wale mitume 12. Huyo akamwendea Yesu ili amsalimu kwa kumbusu. Lakini Yesu akamwambia, Yuda, je, unamsaliti mwana wa mtu kwa kumbusu? Basi wakamkamata, wakamchukua na kwenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Makuhani wakuu na baraza lote wakatafuta ushahidi wa kumshtaki Yesu wapate kumuua, lakini hawakupata. Watu wengi walitoa ushahidi wa uongo juu ya Yesu, lakini ushahidi wao haukupatana. Kisha wengine walisimama wakatoa ushahidi wa uongo wakisema, tulimsikia mtu huyu akisema, nitaliharibu hekalu hili lililojengwa kwa mikono, na kwa siku 3 nitajenga lingine lisilojengwa kwa mikono. Lakini hata hivyo ushahidi wao haukupatana. Basi kuhani mkuu akasimama katikati yao akamuuliza Yesu, Je, hujibu neno? Watu hawa wanashuhudia nini dhidi yako? Lakini yeye akakaa kimya, hakusema hata neno moja. Kuhani mkuu akamuuliza tena, Je, wewe ndiye Masiha, mwana wa Mungu mtukufu? Yesu akajibu, Naam, mimi ndiye. Tena mtamuona mwana wa mtu amekaa upande wa kulia wa mwenye nguvu, akija katika mawingu ya mbinguni. Hapo kuhani mkuu akararua joho lake akasema, tuna haja gani tena ya mashahidi? Mmesikia kufuru yake. Ninyi mwaonaje? Wote wakaamua kwamba anastahili kuuawa. Basi baadhi yao wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso, wakampiga makofi na kumwambia, Bashiri, ni nani aliyekupiga? Hata watumishi wakamchukua wakampiga makofi.
Kulipokucha, kikao cha wazee wa watu kilifanyika, ambacho kilihudhuriwa na makuhani wakuu na walimu wa sheria. Yesu akaletwa mbele ya baraza lao. Nao wakamwambia, "Tuambie, je, wewe ndiye Masiha?" Lakini yeye akawaambia, hata kama nikiwaambieni hamtasadiki, na hata kama nikiwaulizeni swali hamtanijibu. Lakini tangu sasa Mwana wa mtu atakuwa ameketi upande wa kulia wa Mungu Mwenyezi. Hapo wote wakasema, ndiyo kusema wewe ni mwana wa Mungu basi? Naye akasema, ninyi mnasema kwamba mimi ndiye. Nao wakasema, je, tunahitaji ushahidi mwingine? Sisi wenyewe tumemsikia akisema kwa mdomo wake mwenyewe. Kisha wote kwa jumla wakasimama, wakampeleka Yesu mbele ya Pilato. Wakaanza kumshtaki wakisema, tulimkuta mtu huyu akiwapotosha watu wetu, akipinga kulipa kodi kwa Kaisari na kujiita ati yeye ni Masiha, mfalme. Pilato akamuuliza Yesu, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe umesema. Pilato akawaambia makuhani wakuu na umati wa watu, sioni kosa lolote katika mtu huyu. Lakini wao wakasisitiza wakisema, anawachochea watu kwa mafundisho yake katika nchi yote ya Yudea. Alianza Galilaya na sasa yuko hapa. Pilato aliposikia hayo akauliza, je, mtu huyu ni mwenyeji wa Galilaya? Alipojua kwamba Yesu alikuwa chini ya utawala wa Herode, akampeleka kwa Herode, ambaye wakati huo alikuwa Yerusalemu. Herode alifurahi sana alipomuona Yesu. Alikuwa amekwisha sikia habari zake, na hivyo alikuwa anatazamia kwa muda mrefu kumuona kwa macho yake mwenyewe. Zaidi ya hayo, alikuwa anatumaini kumuona Yesu akitenda muujiza. Basi akamuuliza maswali mengi kwa muda mrefu, lakini Yesu hakumjibu neno. Makuhani wakuu na walimu wa sheria wakajitokeza mbele, wakatoa mashtaka yao kwa nguvu sana. Basi Herode pamoja na maaskari wake wakamwaibisha Yesu na kumfanyia mzaha. Kisha wakamvika vazi la kifalme, wakamrudisha kwa Pilato. Herode na Pilato, ambao hapo awali walikuwa maadui, wakawa marafiki siku hiyo. Basi Pilato akaitisha mkutano wa makuhani wakuu, viongozi na watu, akawaambia, mmemleta mtu huyu kwangu mkisema kwamba alikuwa anawapotosha watu. Sasa sikilizeni, baada ya kuchunguza jambo hilo mbele yenu, sikumuona na kosa lolote kuhusu mashtaka yenu juu yake. Wala si mimi tu, bali hata Herode hakuona kosa lolote, kwa maana amemrudisha kwangu. Ni dhahiri kwamba mtu huyu hakufanya chochote kinachostahili adhabu ya kifo. Hivyo nitaamuru apigwe viboko, halafu nitamwachilia. Lakini wote wakapiga kelele pamoja, muondoe huyo, lakini tufungulie Baraba. Baraba alikuwa ametiwa ndani kwa kusababisha uasi katika mji na pia kwa sababu ya kuua. Pilato alitaka kumwachilia Yesu, hivyo akasema nao tena, lakini wao wakapiga kelele, msulibishe, msulibishe! Pilato akawaambia mara ya tatu, amefanya kosa gani? Sioni kosa lolote kwake linalomstahili auawe. Kwa hiyo nitampiga viboko, halafu nimwachilie. Lakini wao wakazidi kupiga kelele kwa nguvu sana kwamba Yesu ni lazima asulibiwe. Mwishowe sauti zao zikashinda. Basi Pilato akaamua kwamba matakwa yao yatimizwe. Akamfungua kutoka gerezani yule waliyemtaka, ambaye alikuwa ametiwa gerezani kwa sababu ya uasi na kuua. Akamtoa Yesu kwao wamfanyie walivyotaka. Kisha askari walimpeleka Yesu ndani ukumbini katika ikulu, wakakusanya kikosi kizima cha askari, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamwekea kichwani. Wakaanza kumsalimu, "Shikamoo, mfalme wa Wayahudi." Wakampiga kichwani kwa mwanzi, wakamtemea mate, wakampigia magoti na kumsujudu. Baada ya kumdhihaki, walimvua lile joho, wakamvika nguo zake, Kisha wakampeleka kumsulubisha. Kisha wakampeleka Yesu mpaka mahali palipoitwa Golgota, maana yake mahali pa fuvu la kichwa. Wakampa divai iliyochanganywa na manemane, lakini yeye akaikataa. Basi wakamsulubisha, wakagawana mavazi yake kwa kuyapigia kura, waamue nani angepata nini. Ilikuwa saa 3 asubuhi walipomsulubisha, na mshtaka wake ulikuwa umeandikwa, Mfalme wa Wayahudi. Pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja upande wake wa kulia na mwingine upande wake wa kushoto. Hapo yakatimia maandiko matakatifu yaliyosema, aliwekwa kundi moja na waovu. Watu waliokuwa wanapita mahali hapo walimtukana, wakitikisa vichwa vyao na kusema, Aha, wewe mwenye kuvunja hekalu na kulijenga kwa siku 3, sasa shuka msalabani, ujiokoe mwenyewe. Nao makuhani wakuu pamoja na walimu wa sheria walimdhihaki wakisema, aliwaokoa wengine, lakini kujiokoa mwenyewe hawezi. Eti yeye ni Masiha, mfalme wa Israeli. Basi sasa na ashuke kutoka msalabani, ili tuone na kuamini. Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa msalabani alimtukana akisema, Je, si kweli kwamba wewe ndiye Masiha? Basi jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi pia. Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akisema, wewe humwogopi Mungu hata kidogo? Wewe umepata adhabu hiyo hiyo. Wewe na mimi tunastahili, maana haya ni malipo ya yale tuliyoyatenda. Lakini mtu huyu hakufanya chochote kibaya. Kisha akasema, Ee Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika utawala wako. Yesu akamjibu na kuambia, kwa hakika leo utakuwa pamoja nami mahali pema peponi. Ilikuwa yapata saa 6 mchana, jua likaacha kuangaza, giza likaivamia nchi yote mpaka saa 9. Na pazia lililokuwa limetundikwa hekaluni likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kubwa, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha sema hivyo, akakata roho. Hapo yule jemadari alipoona yaliyotukia, akamsifu Mungu akisema, hakika mtu huyu alikuwa mwema. Watu wale wote waliokuwa wamekusanyika hapo kwa ajili ya tukio hilo, walipoona hayo yaliyotukia, walirudi makwao wakijipiga vifua kwa huzuni. Marafiki zake wote pamoja na wale wanawake walioandamana naye kutoka Galilaya walisimama kwa mbali kutazama tukio hilo. Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yosefu, ambaye alikuwa mwenyeji wa kijiji kimoja cha Wayahudi kiitwacho Arimataya. Alikuwa mtu mwema na anayeheshimika. Alikuwa akitazamia kuja kwa utawala wa Mungu. Ingawa alikuwa mmoja wa baraza kuu la Wayahudi, hakuwa amekubaliana nao katika kitendo chao. Basi yeye alikwenda kwa Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu. Kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani, akauzungushia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba, ambalo halikuwa limetumika. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yameanza. Wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya walimfuata Yosefu. Wakaliona lile kaburi na jinsi mwili wake Yesu ulivyowekwa. Halafu walirudi nyumbani kwao, wakawa wanatayarisha manukato na marashi kwa ajili ya mwili wake. Siku ya Sabato walipumzika kama ilivyokuwa desturi. Jumapili alfajiri na mapema, wale wanawake walikwenda kaburini wakichukua yale manukato waliyotayarisha. Walikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Walipoingia ndani, hawakuuona mwili wa Bwana Yesu. Walipokuwa bado wanashangaa juu ya jambo hilo, mara watu wawili waliovaa mavazi yenye kung'aa sana wakasimama karibu nao. Hao wanawake wakaingiwa na hofu, wakainama chini. Ndipo wale watu wakawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya waliokufa? Hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni aliyowaambieni alipokuwa kule Galilaya. Ni lazima mwana wa mtu atolewe kwa watu waovu, nao watamsulibisha, na siku ya tatu atafufuka. Hapo hao wanawake wakayakumbuka maneno yake, wakarudi kutoka kaburini, wakawapa mitume wale 11 na wengine habari za mambo hayo yote. Hao waliotoa habari hizo kwa mitume ni Maria Magdalene, Yohana na Maria mama wa Yakobo, pamoja na wanawake wengine walioandamana nao. Mitume waliyachukua maneno hayo kama yasiyo na msingi, hivyo hawakuamini. Ilikuwa jioni ya siku hiyo ya Jumapili, wanafunzi walikuwa wamekutana pamoja ndani ya nyumba, na milango ilikuwa imefungwa kwa sababu waliwaogopa viongozi wa Wayahudi. Basi Yesu akaja akasimama kati yao, akawaambia, amani kwenu. Alipokwisha sema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi hao wanafunzi wakafurahi mno kumuona Bwana. Toma, mmoja wa wale 12, aitwaye Pacha, hakuwa pamoja nao wakati Yesu alipokuja. Basi wale wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Toma akawaambia, nisipoona mikononi mwake alama za misumari na kutia kidole changu katika kovu hizo na kutia mkono wangu ubavuni mwake, sitasadiki. Basi baada ya siku 8 hao wanafunzi walikuwa tena pamoja mle ndani, na Toma alikuwa pamoja nao. Milango ilikuwa imefungwa, lakini Yesu akaja akasimama kati yao, akasema, amani kwenu. Kisha akamwambia Toma, lete kidole chako hapa, uitazame mikono yangu. Lete mkono wako ukautie ubavuni mwangu. Usiwe na mashaka, ila amini. Toma akamjibu, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, Je, unaamini kwa kuwa umeniona? Heri yao wale ambao hawajaona lakini wameamini. Wale wanafunzi 11 walikwenda Galilaya kwenye ule mlima aliyowaagiza Yesu. Walipomuona wakamwabudu, ingawa wengine walikuwa na mashaka. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wafuasi wangu. Wabatizeni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni. Nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam, mpaka mwisho wa nyakati. Lakini wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni ninyi, mtajazwa nguvu na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika nchi yote ya Yudea na Samaria, hata kwenye mipaka yote ya dunia. Baada ya kusema hayo, wote wakiwa wanamtazama, alichukuliwa mbinguni, wingu likamficha wasimuone tena. Walipokuwa bado wanatazama juu angani, akiwa anakwenda zake, mara watu wawili waliokuwa wamevaa nguo nyeupe walisimama karibu nao, wakasema, enyi wananchi wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama angani? Yesu huyu ambaye amechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atakuja tena namna hiyo hiyo mlivyomuona akienda mbinguni. Maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, Bali aukomboe ulimwengu. Kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Maana twaamini kwa moyo na kufanywa tukubalike mbele yake Mungu, na twakiri kwa midomo yetu na kuokolewa.